Inawezekana unapambana na shida ya asidi kurudi kooni, lakini hakuna mtu ambaye kukwambia sababu ambazo hasa hasa zinasababisha asidi irudi kooni. Asidi inatakiwa ikae tumboni ifanye kazi yake. Sasa kwa nini asidi inarudi kooni? Na sasa hivi changamoto imekuwa ni kubwa sana, inazidi kuongezeka kwa kasi. Lakini kabla sijakwambia sababu hizi tatu ambazo na uhakika hauzifahamu, na kwa sababu huzifahamu ndio maana unakuwa ushindwa kupona. Nataka nikwambie kuhusiana na fiziolojia ya tumbo na koo. Chukulia tumbo ni kama huu mfuniko, alafu hili ndio koo. Kwa hiyo vimeungana namna hii, tumbo na koo. Sasa hapa katikati ya tumbo na koo kunakuwa na kavalvu fulani. Ile valve inafunga ili vitu vya tumboni visirudi kooni. Kwa hiyo chakula kikishaingia kwenye kinapopita kwenye koo, kinaingia kwenye tumbo, hii valve inafunga. Sasa hii valve inafunga kiasi kwamba hata kama ukiwa umening'inia, labda kwa mfano kichwa chini, miguu juu, yani tumbo likawa juu, koo likawa chini, bado unaweza ukameza na chakula kisirudi chini, kwa sababu hii valve inaweza ikafunga vizuri. Sasa ni kwa nini sasa inafika mahali hii asidi ya hapa tumboni inarudi kwenye koo? Changamoto inakuwa ni nini? Kumbuka hii valve inafunga kwa kutumia mawasiliano ya mwili ambayo inatumia receptor au vipokea taarifa vya mwili ambao vinamwambia huyu valve ama afunge ama afungue. Sasa kitu kimoja hapo ambacho kinafanya hii valve iweze kufunga ni concentration ya acid kwenye tumbo. Kumbuka acid ya tumboni iko concentrated sana, yani ni kali kama ile acid ya, I mean ile tindikali ya kwenye betri la gari ni kali sana. Kwa hiyo ikiwa kali kiasi cha kutosha, hiyo inapeleka taarifa kwenye vipokea taarifa vya hii valve ambayo ipo kati ya tumbo na koo, kumwambia huyu valve afunge kwa sababu kilichopo ndani ni concentrated. Sasa ikitokea hii acid ya humu ndani imepungua, ikitokea hii acid imepungua, inasababisha hii valve inaanza kukosa ule uwezo wake wa kufunga tight, kwa sababu asidi yake humu ndani imepungua. Na hiki ndio kitu ambacho kinawapata watu wengi sana kutokana na lifestyle yetu sasa hivi. Wengi tunakula vyakula ambavyo si vizuri, kwa hiyo havitoshi hata kutengeneza hivi vimeng'enya vya chakula kama acid na enzymes zingine ambazo zinameng'enya chakula. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba watu wengi tunakuwa na shida ya acid kidogo, nadhani kama 70% hivi, kuliko ile tunasema kwamba ni acid kuwa nyingi. Kwa hiyo wengi hatupambani na acid nyingi, ila kwa sababu imerudi kwenye koo inaunguza, inasababisha kiungulia, basi watu wengi wamekuwa wakidhani ni acid nyingi. Kwa hiyo matokeo yake unaenda kununua antacid, unanunua PPI kama omeprazole, pantoprazole. Hata ukienda hospitali watakuchoma hizo dawa ambazo zitakuletea kama relief kwa muda kidogo, lakini kwa sababu umepunguza zaidi acid, ile acid itarudi zaidi kwa sababu unazidi kuipunguza. Kwa hiyo unarudi kwenye cycle vile vile, hauwezi kuondoka kwenye huo mnyororo wa kuwa na asidi nyingi inarudi kwenye koo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni ulaji wa vyakula vyenye mafuta, hasa hii ambayo ni saturated fat. Inasababisha uzalishaji wa hormone ambayo inaitwa CCK, ambayo hii hormone pia inaweza ikasababisha hiyo valve isifunge vizuri. Alafu sababu ya tatu ni ukiwa na uzito mkubwa au ukiwa na kitambi. Tafiti zinaonyesha kwamba inasababisha pia kuongeza hizo hali za kiungulia na hali ya kuwa na gesi gesi. Hizi sababu kubwa tatu kubwa ambazo kwangu mimi naona kwa wagonjwa wangu imekuwa ni sababu kubwa zaidi, na ukiziweka vizuri kwa maana ya kuzishughulikia hizi sababu katika namna ambayo nimekueleza, basi unaweza ukajikuta umeondoka kwenye tatizo la asidi la kurudi kooni mara kwa mara. Inawezekana haufahamu jinsi ambavyo unaweza ukafanya kujiondoa kwenye hili tatizo. Basi nimeshakutengenezea video hii hapa ambayo nimeeleza jinsi ya kukomesha vidonda vya tumbo, acid kwa kutumia dawa ambayo ni rahisi. Unaweza ukabofya hapa ukatazama, au unaweza ukabonyeza link ambayo ipo kwenye maelezo hapo kwenye description. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.